There is population here in town, we have population. You can confirm with our governor. There is population, dynamics, and everything. Thank you, sir. We are also now, youths, we are the people at the ground. We want you to equip us with resources just to bring together youths so that they don't go back to where we were just last month. We are ready. We will make sure we guide them, we teach them so that we go ahead. Lastly, sir, we chiefs, assistant chiefs, and our supervisors in Nakuru County, we are supporting His Excellency, Dr. William Samoei Ruto and the government to realize the best of our country. And we will deliver, sir. We cooperate very well with the security. That's why we have come this far. Lastly, sir, I'll call Chief Florence Wangui to come and sum up and hand over our memorandum to you, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you, sir. Good afternoon, sir. My name is Florence Ngugi, Chief Bahati Location. The many points that have been nagging these officers are the ones that are in this document. And kindly, sir, I would like to hand them over to you. Thank you, sir.
So you are through? Asante sana. The chief is through. Our CS has the memorandum. Now we get to the assistant county commissioners. Madam.
Before the assistant county commissioners, I'll take a few chiefs and assistant chiefs.
Sorry, sorry. Yes, sir.
Yeah? But I don't want to hear only your welfare. I want somebody who will tell me what are the most pressing challenges you are facing in terms of security and service delivery. Yeah? Pombe iko aje huko nyumbani, bangi, mambo ya mashamba nini. You have also said things that are touching on security issues. Msiseme yenu peke yake. You can also add yours. So, and also you can propose solutions. So wangapi? Inua mkono. Peleka mic huko. Where are those people who are taking the mic? Tuanzie nyuma, utamalizia hapo. Anzia the lady and the gentleman there. The two of them. Mwenye amesimama, mwenye hajasimama wachana naye. The two. In that row, the two of them.
Thank you, sir. I'm humbled talking before you, our governor, and all protocols observed.
And you can, Ngoja, you can use any language, Kiswahili or Kiingereza, any of the two is okay.
I'm Jane. Okay, sir.
Yeah.
I'm Jane, currently acting chief Naishi location from Rale, Njoro sub-county. On top of what has been said by our colleagues, me, I feel I should add something to do with the illicit brews, because I feel one of the reasons that make insecurity to be a challenge to us is if we can really fight the vice. We have really tried, and I can give my example in my location, even if I'm saying so, I've already done away with the illicit chang'aa, though bangi is still a problem. The problem with the chang'aa, you see cases where we take these cases to the court, you see as the particular person ama mwenye anauza hii chang'aa ni kama amezoea. It's like they have a market with the kotini. Unamshika even 5 times, Na bado hastuki kwa sababu hata we are even threatened ati hata tukirudi nyumbani tutaendelea. Not because at times we are accused that we are compromised by them, but shida iko kotini. Now that we have a very good platform, we have a very good platform, our CS. We even have our MPs. Na hao ndio huwa wa pass the law. Kwa nini hata sheria ingine wasiweke nguvu vile they pass hizi motions? Waseme ingine hata watu kama hii, we put it like an attempted murder. Hii watu wafanye hiyo nini attempted murder, ndio at least hii mambo izime kiasi. This is the insecurity ambayo imetuma na ni chang'aa mpaka maboma imebomoka. So kama we are talking about the jukwaa la usalama, even if maybe we have talked so much about our own welfare, support us on enacting firm laws. Na ikizidi our governor, si ingine tusaidie kubomoa hizi maboma. Thanks so much and be blessed.
Thank you, sir. Kwa majina naitwa Adson Bushuru, Assistant Chief, Subukia East Sub-Location, Subukia East Location, Subukia Division in Subukia Sub-County, sir. Yangu ni machache, ya kwamba kuna jambo ambalo linafanyika katika payslip zetu. Tunakatwa hizi pesa za NSSF, na tunapoenda kuangalia katika NSSF katika akaunti zetu, tunaambiwa kwamba zile pesa hazijafika kule kwa account. Inabidi tuende Nairobi ndio iweze kuwa factored in. So tunakuomba uweze kutuangalilia wale wote ambao tunakatwa hizo pesa za NSSF ili ziweze kuwekwa katika hizo accounts zetu. Tunapoangalia hapa katika ofisi za hapa karibu ama kwa simu, tuweze kuona ya kwamba tumeweza kuwekewa katika accounts hizo zetu. Jambo lingine ni kwamba kwa sababu tukiwa wengi hivi, vile tutaenda Nairobi sisi wote, wengine hatujui Nairobi, kwenda kutembea Nairobi tunatafuta ili akaunti zetu za NSSF ziwe well up is also expensive, na pia tunaogopa Nairobi maana sisi ni wa nyumbani. Jambo lingine, mheshimiwa wetu, ni kwamba tungeweza kuomba ya kwamba hizi affordable housing program, sisi chiefs na assistant chiefs na hata wale ACC na DCC wale ambao tunachangia, tuweze kupewa hizo nyumba bila deposit, lakini tuendelee kuzilipia. Ingekuwa ni vizuri ili iweze kutusaidia, maana wengi ambao watakuwa na deposit ya kuzilipia ndio watazipata, na sisi kama wenye kuzilipia pia hatutazipata, kwa sababu tunaweza kosa ile pesa deposit ya kuweza kuilipa, maana inafaa uilipie 10% ili uweze kuipata. Kwa hivyo, kwa sababu tumebahatika kuwa na wewe siku ya leo, tunakuomba malilio yetu uweze kutufikishia. Jambo lingine ni kwamba mtu kama mimi niliajiriwa wakati wa serikali ya KANU. Hiyo ni mwaka wa 2001. Nimefanya kazi na serikali hizo zote mpaka sasa ambayo tuko na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza. Tunashukuru kwa sababu imeweza kutupa hiyo nafasi ya kuweza kuserve wananchi na tunaipongeza. Jambo ni kwamba katika hali ya promotion imekuwa na shida. Katika huo wakati mwingine tumekuwa na shida ya promotion from 2001. Wakati huo tulikuwa tunaanza kazi ya assistant chief na job group E, ndio ikatoka hapo tukaingia F. Now that I'm in J, I've now karibu nifike ceiling. Naomba mheshimiwa uweze kutuangalia katika hizo promotions. Asante.